Kwa hiyo Gwajima ni mwenda wazimu kama wenda wazimu wanaovua tu nguo barabarani, tofauti yake yeye anavaa nguo tu. Uwezekani ukasimama unasema fyeka, tunafyeka. Hata kama mchawi atakuwa Rais Samia, tunafyeka. Mchawi atakuwa shekhe, tunafyeka. Wachawi ni wenzenu, Wakristo wenzenu huko.
Fyeka. Mchawi kama ni waziri mkuu, fyeka. Mchawi kama ni baba mzazi, fyeka. Mchawi kama shehe, fyeka. Unayo mamlaka ya kuwafyeka wachawi wa familia yako, na leo ni leo, leo wanafyekwa. Piga kelele, fyeka! Anakwenda namna hiyo. Na wewe umepewa nini? Mamlaka. Unanielewa sasa? Na wewe umepewa nini? Mamlaka.
Gwajima, shika adabu yako. Huyu ni rais wa nchi yetu na tunampenda na tunamheshimu. Kama wewe huwezi kuwa una desturi ya kumheshimu rais, Gwajima, nchi hii ama nenda nchi nyingine kaishi. Lakini kwa hiyo siku zote kwamba ukiona mtu kakosa hikma, huyu mtu akili zake sio nzuri, ni chizi. Kwa hiyo Gwajima ni mwenda wazimu kama wenda wazimu wanaovua tu nguo barabarani, tofauti yake yeye anavaa nguo tu. Uwezekani ukasimama unasema fyeka, tunafyeka. Hata kama mchawi atakuwa Rais Samia, tunafyeka. Mchawi atakuwa shekhe, tunafyeka. Wachawi ni wenzenu, Wakristo wenzenu huko. Gwajima, shika adabu yako. Huyu ni rais wa nchi yetu na tunampenda na tunamheshimu. Kama wewe huwezi kuwa una desturi ya kumheshimu rais, Gwajima, nchi hii ama nenda nchi nyingine kaishi, lakini usitudhalilishie rais wetu ukadhani ya kwamba huyu ni mtu ambaye unaweza ukaongea unalotaka kwa wakati wote. Hatuwezi kubali, kwa sababu huwezi kutukania Muislamu mwenzetu tukutizame wewe Gwajima. Wewe ni mtu tunafahamu Gwajima upo kimaslahi. Sasa Qur'an inasema ya kwamba yeyote anayepewa hikma, huyu mtu amepewa kheri nyingi sana. Biblia inasema, Biblia inakubaliana na maneno haya. Biblia inakubaliana kabisa kabisa wazi wazi na haya maneno kwenye kitabu cha Mithali. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wake wa 24, kwa wanaoandika, get it, the book of Psalms chapter 23 verse 24, 23 24, kitabu cha Mithali kinasema baba yake mwenye haki atashangilia, naye amzaaye mtoto mwenye hekima atamfurahia. Na wafurahi baba yako na mama yako, na afurahi aliyekuzaa. Unasikia Biblia inavyosema? Biblia inasema ya kwamba mzazi aliyezaa mtoto mwenye hekima atamfurahia mwanawe, kwa sababu ni mtoto ambaye Mungu kambariki, ana hekima. Lakini ukiona kwamba kuna mzazi amezaa mtoto wa hovyo, basi huyu kinyume cha furaha ni majuto. Lazima huyu mzazi atajuta na watu watajuta kwa kuzaliwa mtoto ambaye alikosa hekima.